Is Jesus God? Wase wanajiulizaga na hiyo debate, nakwambia mpaka mafadhi wanakaaga hivi chini, wase wanakaa hii side, wase wengine wanakaa hii side. Hawa wanasema Jesus ni God, wengine wanasema hapana, Jesus hawezi kuwa God, kwani alikuwa na pray nani? Oh my father, my father, alikuwa anaambia nani? Kuna msee fulani aliniulizanga, sita msema ni wa religion gani, ukiwa mjanja utajua. Akaniambia ni aje, Jesus si God. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu God hawezi kuwa mwanadamu. Na mimi nikamuulizaje, do you believe God anaweza do anything? Akaniambia eh. Nikamwambia na kwa nini asikuwe mwanadamu? Yuta akanyamaza. Now listen. This guy who you call Jesus, this is God himself. I'll give you a mystery. Kwa John 1:1 inasemanga, for the word became flesh. Kwanza inaanzaga inasema, in the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was God. Rada ni hii. In the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was God. What is the word? The word is spirit. Ni kama hizi words na kuspikia, they are purely spirit. Ukisoma John 6:63 inasemaga, for the word which I speak unto you, they are spirit. So the words are spirit. That is the first thing unafaa uelewe kabla useme in the beginning there was the word. In the beginning there was the spirit, and the spirit was with God, and that spirit was God. That is the word. Na ni the same same word we uko nayo, the words. So they are spirits. Now listen. So if in the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was God, which is spirit. Now ukisoma hapo chini kwa the same same chapter inasemaga, and the word, which is the spirit, became flesh. So it is the spirit that became flesh. Who is the spirit? It is God. So God became flesh. You understand? That is the mystery. God became flesh. Na akaitwa jina Jesus. Na since kuna kuwaga na protocol in the world, like you cannot appear like a full grown man, hawezi appear. The protocol that God himself set, lazima ukitaka kuingia kwa dunia, lazima uzaliwe, upitie the womb of a woman, uzaliwe a natural birth, then you grow, you become a grown man. So even God himself hakuruka hizo protocol. So akazaliwa kama mtoto. That spirit akazaliwa akakuwa mwanadamu, akazaliwa kama mtoto, akakuwa mtu mzima na akaanza kazi yake ya kuteach. Now, this is the controversy. Kama Jesus ni God, hiyo flesh wewe umesema ni God, then alikuwa na pray nani? Na alikuwa anasema my father is greater than I. It is in this wise. Since God anakuwaga ameweka protocol kwa maumbile yake, spirits zinakuwaga juu ya the flesh. Ukisoma Psalms 8 inasemaga, for you have created man lower than the angels. Who are the angels? 1:8 ya nani? Ya Hebrews. Who are the angels? They are spirits. They are ministering spirits. Hebrews 1. So the spirits kwa protocol ya maumbile inakuanga juu ya nyama, hii mwili ya nyama. Spirits akitaka kwenda USA haizi panda ndege, atavanish shua na atokee USA. Wewe ukitaka kwenda USA lazima uende embassy, lazima uende visa Nyayo House, usumbuliwe, uhongane na uchukue visa na ulipe fare ili alafu usetiwe day uende. So itatake hata 1 month, maybe 2 months, even more, uende at States. Spirit ilienda na ikafikanga huko. So angels hawanaga barrier, kwa maumbile wako juu. So whenever Christ alikuwa anasema my father is greater than I, alikuwa anasema in regard to the spirit and the flesh. Because now Jesus is in the flesh. Now ako mdogo kuliko the spirit. So in that respect, the spirit of God is higher and more powerful than Jesus himself. It is that respect of the flesh and the spirit. It doesn't mean Jesus is not God. It is just a protocol. Vile God aliweka mambo ikue.
You see? Ni the same pale kwenda kusema ati "My father, my father, why have you forsaken me?" Ni the same same protocol. The spirit aliangalia kando, kuangalia the flesh imekuwa penalized na sin for the sake of humanity. So Jesus is God. Paul wakikuja kuandika the books, these epistles, walikuwa already washaanza kuelewa through the Spirit of God, the Holy Spirit, walikuwa washaanza kuelewa spirituality. 1 Timothy 3:16 inasemaga, "For great is the mystery." Mystery ni kitu imefichwa. So, "For great is the mystery of godliness, for God was manifested in the flesh, seen by angels, na akakuwa preached even unto Gentiles, na akakuwa received to glory." So mystery ni God was manifested in the flesh. So Jesus is God kwa kila angle. Ukitaka kuangalia scripture vizuri, the book of John, utaangalia divinity ya Christ vizuri sana. Christ is the direct manifestation of God himself, kwa sababu God hangeweza kumanifest kama spirit juu ya zile protocol yeye mwenyewe aliweka. If you want to appear and to manifest in this material world, you must have a body. Na likewise, wacha niwachanue, hivyo hivyo ndio shetani ataingia kwa hii dunia. The Antichrist lazima atakuwa na mwili.